Kwamba umenyeshesha mvua kwa wale ambao ni waovu na hata pia wale watakatifu. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Yesu, tunasema ni asante Bwana. Tumesogea madhabahuni pako, tumeingia malangoni pako na shukurani ndani ya mioyo yetu, maana hatutakubali kusahau wema wako juu ya maisha yetu, maana hatutakubali kusahau wema wako juu ya familia zetu, maana hatuwezi kubali kusahau ukuu wako Bwana ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, tunayatibua hayo maji kwa shukurani, tunayachochea mioyo yetu kwa shukurani, tunasisimua nafsi zetu kwa shukurani, maana umekuwa mwaminifu. Kila siku tumekuomba ukasikia maombi yetu, mahali pasiri tumekulilia ukashuka kwa nguvu zako. Tulipopungukiwa ndani ya mioyo yetu umeweza kutusaidia. Wale walikuwa discouraged Bwana, umewahimiza ndani ya nafsi zao. Wale walikuwa wamechoka na safari umewatia nguvu tena Bwana. Wale walikuwa wamepungukiwa Bwana, umeweza kuwasaidia. Kweli wewe ni mwaminifu Bwana, kweli wewe ni mwaminifu Yesu, kweli wewe ni mwaminifu Bwana, kweli wewe ni mwaminifu Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu umefutilia mbali ile mwandiko wa shetani juu ya maisha yetu, maneno iliyonenwa mahali pa juu ambayo mengine hatuyafahamu, ambayo mengine tunayafahamu. Baba, umeweza kusababisha yasitufikie Bwana wa majeshi, ile mishale ya mwovu shetani, zile ndoto mbaya ambazo alikusudia zituadhiri. Kwa kuwa Bwana umekuwa mwaminifu, umetuwezesha kusimama, umetuwezesha kusimama. Hatuwezi tukasahau Bwana wema wako juu yetu Bwana, hatuwezi tukasahau Bwana uzuri wako juu yetu Bwana. Kuna vitu vya dunia hivi ambavyo tulikuomba Bwana, umeweza kutupatia, umeweza kutupatia na bado unazidi kutupatia. Baba, wewe ni mwaminifu, Baba, wewe ni mwaminifu. Kama Hana Bwana, umeweza kujibu maombi ya wengine Baba, umewatoa katika mahali pa mavumbi na kuweketisha mahali pa ufalme. Baba, tunakushukuru. Kuna wengine kama Danieli, umewatoa katika tundu la simba, umeweza kuwaheshimisha Bwana. Oh, kuna wengine kama Shadraki, Meshaki na Abednego waliingia katika moto, lakini wametoka bila hata kuguswa. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Kuna wale walikaliwa vikao vya kuwaangamiza, lakini Bwana uliwaokoa na kila aina ya vikao Bwana, ukasambaratisha maadui zao. Baba, tunasema ni asante. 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 Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale Bwana majeshi kama yule mjane aliyemwendea yule hakimu, Baba, umeweza kujibu maombi yao. Kuna wale walipisha milango katika taifa hili Bwana, kuna wale waligonga milango za ofisi kadhaa katika taifa hili Bwana, na umeweza Baba kusababisha milango hiyo ikafunguka, wakaweza kusikizwa Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana. Tunasema ni asante kwa kile umetenda, hata kile bado hujatenda. Tunajua wewe ni mwaminifu, ya kwamba unaweza kujibu maombi, hiyo maombi ya kazi, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu hayo maombi ya masomo, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu hayo maombi ya afya, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu hayo maombi Bwana, wewe ya kuheshimishwa, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu. Tunasongea madhabahuni pako, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. Hatuwezi tukasahau, hatutaruhusu akili zetu zisahau, hatutaruhusu mioyo zetu zisahau wema wako juu ya maisha yetu. Kuna wale Bwana, hata wakati tulipozaliwa, tulizaliwa na magonjwa, tulizaliwa na kila aina za alama, lakini umekuwa mwaminifu Bwana, umetuwezesha Bwana kuweza kusimama thabiti katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale tuliandikiwa vifo vya mapema, lakini Bwana umefutilia mbali na umetupa uzima mpaka sasa. Kwa kweli wewe ni mwaminifu, kwa kweli wewe ni mwaminifu, kwa kweli wewe ni mwaminifu. Tunainua sauti yetu kama kanisa kusema asante mbele zako, kusema asante mbele yako, kusema asante Bwana. Wacha dhabihu hii ya shukrani Bwana, maana Bwana umekusudia ya kwamba siku ya leo wengine wetu Bwana maombi yetu utayajibu kwa sababu ya shukurani tunazoinua kwako katika jina la Yesu. Hatuna kitu cha kusema bali kusema asante. Hakuna cha maana cha kutoa bali kutoa tu shukurani katika jina la Yesu. Tunasema ni asante, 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 tunasema ni asante Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Kuna wengine wamelazwa hospitalini, sisi umetuhifadhi. Kuna wale wamelazwa hata makafani Bwana, wale ambao wamelazwa wako, wale ambao wako mochari, lakini sisi Bwana umetusimamisha, sisi Bwana umetuwezesha. Tuko na sababu ya kusema asante, tuko na sababu ya kusema asante. Hatuwezi tukasahau wema wako juu yetu Bwana, hatuwezi tukasahau fadhili zako juu yetu Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tunarudisha shukurani, tunarudisha shukurani, tunarudisha shukurani, tunarudisha shukurani Bwana. Sipokee asubuhi ya leo, tunafungua mioyo yetu Bwana katika madhabahu yako Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya ndugu zetu, kwa sababu ya dada zetu, tunasema ni asante kwa sababu ya wazazi wetu, tunasema ni asante kwa sababu ya taifa letu, tunasema ni asante kwa sababu ya kaunti ya Uasin Gishu, tunasema ni asante kwa sababu ya kiongozi wa taifa hili, tunasema ni asante kwa sababu ya kiongozi wa kaunti hii, tunasema ni asante kwa sababu Bwana ya mtumishi wako katika madhabahu haya, tunasema ni asante kwa sababu ya kila department Bwana, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante Bwana. Shakatalabayanterebosa. Wacha shukurani Bwana zikapande katika madhabahu yako. Wacha shukurani Bwana zikasogee katika kiti chako cha enzi. Baba, ninasema ni asante.
Kwa ajili yao. Tunashukuru kwa sababu ya vijana katika madhabahu haya ambao wamesimama wima, hawajaruhusu shetani akawapepete katika kila aina ya njia. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya watoto ambao umewashikilia katika madhabahu haya. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya media ambao umewezesha Bwana kuweza kupeperusha kazi yako katika mitandao Bwana. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Yesu kwa sababu ya wacheza vyombo ambao umewatia hekima, umewawezesha kucheza hizo vyombo kwa hekima yako Bwana. Tunasema ni asante hata kwa wale ambao wanafunga vyombo Bwana, asante kwa neema yako juu yao, umewawezesha kusimama, umewawezesha kusimama, umewatia nguvu kukubali huo mwito Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hata wale Bwana wamekuwa wakipangusa viti, wale wamekuwa wakipangusa viti, wale wamekuwa wakiarrange mahali hapa Bwana, tunawaombea asubuhi ya leo wakaongezeke, wakaongezeke kwa kila hali ambayo ni mzuri. Tunawaombea milango yao ikafunguke, tunawaombea baraka zao zikatiririke Bwana. Maombi wamekuwa wakiomba ukaweze kuwajibu Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa wale ambao wamekuwa wakikuja katika madhabahu haya ili kuendelea kuomba. Baba, tunaomba ukawatie nguvu katika hiyo safari Bwana. Wale ushers ambao wamekuwa wakiomba mahali hapa Bwana majeshi, zidi na kuwaongezea, zidi na kuwaongezea, zidi na kuwaongezea, zidi na kuwaongezea katika jina la Yesu. Wale ambao wamekuwa wakiomba Bwana hata kule manyumbani, zidi na kuwaongezea, zidi na kuwaongezea Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu ya watenda kazi ambao wamesimama katika madhabahu haya. Tunashukuru kwa ajili yao Yesu. Tunasema ni asante Bwana. Tunajua haijakuwa rahisi, tunajua haijakuwa rahisi, lakini umewawezesha, umewasaidia, umewaimarisha. Tunasema ni asante Bwana. Mtu shukuru tu kwa ajili, kwa sababu Bwana amekuwezesha, umesimama, ya kwamba kila upepo wa discouragement ambao ulikuja kinyume nawe, lakini umesimama. Mwambie tu Bwana asante. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunashukuru hata kwa sababu ya event ya jana Bwana. Wewe ambao Bwana umeweza kumheshimisha mtumishi wako. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo event Bwana. Tumeona mkono wako usiokuwa wa kawaida Bwana mahali pale, Mfalme wa majeshi. Tunakushukuru Bwana majeshi. Asante Yesu. Tunajua pia sisi Bwana mahali hapa umekusudia pia kutuheshimisha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa kila mmoja aliyetoa fedha zake, kwa kila mmoja aliyejitolea kwenda mahali pale, tunakushukuru Bwana majeshi kwa ajili ya maisha yao. Kwa kila mmoja aliyegusa Bwana kwa njia yote, Bwana majeshi, tunakushukuru kwa ajili yao, kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Ningependa uinue sauti yako mwambie Bwana asante kwa sababu ya familia yako. Ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea jamii yako, ya kwamba mwaka huu Bwana akatende jambo. Ombea watoto wako ya kwamba mwaka huu Bwana akatende jambo. Itisha tu ripoti nzuri katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ombea mume wako, ombea mke wako katika jina la Yesu Kristo. Taja jambo, tabiri kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chukua fursa hii, nena, nena, nena katika jina la Yesu. Kama kumekuwa na mtoto.
Yako ambaye hajakuwa akiperform vizuri kwa shule, nena jambo kwa ajili yao katika jina la Yesu. Wewe kama mzazi wake, nena jambo kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. You are the prophet of that family. You are the prophet of that family. Walete watoto wako katika madhabahu ya Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We pray for our families, oh God. Let there be a divine visitation of our families in Jesus' name. Divine visitation, oh God, of our brothers, our sisters, even upon our children, upon the spouses, oh God. Let there be divine encounter, divine visitation in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mipango yote ya mwovu shetani kinyume na familia zetu, kinyume na watoto wetu, kinyume rakamayantorobozae rikabozeketerebozae, tunainua sauti Bwana kama watchers katika madhabahu haya, tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mipango ya mwovu shetani haitafanikiwa kinyume na familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Somebody, I want you to open your mouth now. I want you to prophesy upon 2026. I want you to prophesy upon that year. What is it that you want the Lord to do for you in that year? I want you to prophesy in the name of Jesus. Tabiria hiyo mwaka katika jina la Yesu Kristo. Baraka tele katika jina la Yesu Kristo. Tabiria hiyo mwaka katika jina la Yesu. Father God, we stand on the watchtower. We prophesy upon that year. In Jesus' name. We command that year to respond positively towards us. In the name of Jesus Christ. We rebuke sicknesses in that year. We rebuke diseases in that year. Every lack, poverty and struggle, we rebuke it in the name of Jesus. We declare open doors. We declare divine favor. We declare divine help in that year in the name of Jesus. We declare expansion of businesses. We declare Rikabayantelebosia. I decree and declare in that year, Lord, the Lord God, you are opening up visas. I declare in that year, Lord, you are opening up doors in the spiritual realm. Wherever we stand, we shall be accepted. Favor will follow us everywhere we go. I decree and declare every struggle of 2025, it shall never be your portion. In 2026, we decree and declare wherever and whoever has been sitting on our realms, sitting on our blessings, I decree and declare, let them catch fire in the name of Jesus. I stand on the watchtower of my life, of my destiny, and I prophesy upon that year. It will accept me, it will favor me, it will help me. I decree and declare, oh, Ramazeketelebuzaya, every treasure that is divinely allocated for my life, I stand on the altar and I command it towards my direction in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I rebuke every form of struggle in Jesus' name, and I decree in the spiritual realm expansion in all directions, financial.
Year. Speak to that year. What is it that you have gone through this year that you don't want to repeat it in the next year? Every demonic patterns, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Let them be broken by the blood of Jesus. In the name of Jesus. The Bible says in the book of Luke chapter 10 verses 19, I have given you power. I have given you power. This is the last prayer we are praying. I have given you power to trample upon every snake and every scorpion. And the Bible is telling us that nothing will harm you. Nothing will harm you. Nothing will harm you. Right now, in the name of Jesus Christ, I want you to take a power and authority in the spiritual realm. In the spiritual realm, I want you to take power and authority. The Bible says that we do not wrestle against flesh and blood,